Budi kunyamaza, moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda, kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya.
Nini? Hiki nini?
Hicho ni kipimo cha mimba nilikuta kwenye begi la Amina na kinavyoonyesha kuwa Amina ni mjamzito.
Ina maana binti yangu mjamzito?
Ndio kinaonyesha hivyo.
Oh, Mungu wangu. Mungu wangu.
Bora tu nikae kimya,
Kanipe shati langu na kofia yangu.
siyafate ya watu.
Kanipe haraka sana.
Kimya kimya, dunia kijija inaziliwa we. Kimya, nikae kimya. Oh, kimya, ama kimya. Leo nalosikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisicho kuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Nyamkumba.
Vipi? Mbona sikuelewi?
Toka jana Amina hajarudi nyumbani.
Unasemaje wewe?
Toka jana mwanetu Amina hajarudi nyumbani.
Atakuwa amekwenda wapi?
Ndio maana nimekuja hapa. Inawezekana yupo.
Msisiri, acha kunichezea akili. Kuna nini kimetokea mpaka mtoto aondoke bila kuaga? Eh? Kuna kitu gani kinachoendelea nyumbani mpaka mtoto aondoke bila kuaga?
Ndio maana nimekuja hapa ili nijue kama Amina yupo hapa.
Hapa Amina hayupo. Ndio maana na mimi nimekuuliza. Kuna kitu gani kinachoendelea nyumbani mpaka mtoto aondoke bila kuaga?
Amina amegundulika kwenye begi lake ana kipimo cha mimba.
Unasemaje wewe?
Amina huyu mwanetu amegundulika kwenye begi lake ana kipimo cha mimba. Inawezekana mjamzito.
Ina maana Amina sasa hivi ni mjamzito? Yaani mtoto mwanafunzi ameenda kubeba mimba. Hivi unajua kwamba mkeo anamlea vibaya yule mtoto? Eh? Yaani unaniambia kabisa, yaani uko free. Unafikiri mimi nitalipokeaje hilo swala?
Nyamkumba, nimekuja hapa tujue tunafanyaje. Sio tuumbane, twende kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa tukatoe taarifa pale, tutajua mbichi au mbivu na tutajua Amina yuko wapi.
Sawa.
Mtoto wa serikali. Sisi tunazaa na kulea tu, lakini serikali ndio wenyewe wanaotumiliki sisi.
Sawa, wewe twende, lakini mimi ninachojua, mimi nahisi kuna kitu huyo mkeo huyo
Twende sasa. Hebu ngoja, umemwaga huyu bwana bonge?
hayupo bwana wewe. Unafikiri ningekuwa najidaidai na wewe hapa?
Sitaki mara.
Nimekwambia yuko gengeni anauza. Usijui unanielewa? Wewe unafikiri ningekuwa naongea na wewe vizuri vizuri hapa?
Tunavyofuata sasa.
Hebu twende huko bwana wewe.
Sikiliza wewe, angalia, tutafute kilichonileta hapa swala la mtoto.
Nini?
Hayo mambo yako sitaki nishakwambia.
Twende tukamwangalia, lakini mengine ataendelea.
Oh.
Ndugu yangu, jana nini kimetokea? Maana nasikia wazazi wake wote wanamtafuta. Kuna nini?
Mashaka, msala mkubwa umeniachia jana. Tena msala ni mkubwa sana.
Msala? Msala gani huo?
Demu wako amefariki.
Amefariki? Hebu niambie, mwili wake uko wapi? Na nani mwingine anajua?
Mwili wake nimeufukia. Na hakuna anayejua zaidi ya mimi na wewe.
Na yeyote atakayetaka kutambua siri yetu nitamfanya kae kimya.
Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nasibona. Utamu wa maisha ni amani, so pesa wewa. Oh.
Ya. He? Mbona umechukua mkate tena?
Yaani mama, miogo leo ilikuwa na foleni.
Yaani mimi mwenzenu mikate. Bora ungechukua hata vitumbua mwanangu.
Yaani leo mama, si unajua tulichelewa kwenda shule.
Jamani. Sasa kesho nitakupa pesa ukanunulie mhogo, sasa je, chefshe mwenyewe. Kesho sio shule. Ah, mimi biashara hata sitaki bwana. Napenda kweli miogo. Mimi mkate hii jamani mwenzenu eh. Hatari. Lakini mtamu. Mwangalie mjomba wako. Mbona sijamuona mimi? Sio kawaida yake. Mpaka saa hizi kweli? Saa 3:30, saa 4 hiyo. Nenda kamwangalie. Huyu Galasa mpaka sasa hajatoka. Mimi naumwa.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nasibona.
Mwenyekiti,
Naam.
tumekuja hapa mimi na mzazi mwenzangu, binti yetu Amina tokea jana hajaonekana nyumbani kwangu, ina maana hayupo. Kwa mawazo yangu nilifikiri iko kwa mama yake. Nilipoenda kwa mama yake na vile vile hayupo. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kuja kutoa taarifa kwamba tumepotelewa na binti yetu.
Nimesema na siku ya pili leo haonekani
Haonekani.
na hamjui wapi alipo.
Ndio.
Lakini kwa umri wa Amina kusema kwamba moja kwa moja ana matatizo inakuwa sio kweli. Yawezekana akawa na tatizo au hana tatizo. Sasa naweza nikasema kwamba yawezekana yule aliyempa ujauzito labda yuko kwake, amemchukua yuko naye, au la, pengine labda ile hali ya ujauzito imemtia hofu, yuko sehemu kujihifadhi kwanza. Lakini sasa kikubwa zaidi cha kufanya ni waombe nyie kama wazazi, tukisaidiana na serikali yangu, ofisi hii ya serikali, sisi tujitahidi kufanya uchunguzi mwenye ule ujauzito, yawezekana akawa naye. Sasa tujue ni nani, na sisi ofisi tutajitahidi kufuatilia kujua ni nani mhusika. Tukishalipata hilo, itakuwa na wepesi jinsi ya kulitatua hili tatizo.
Mwenyekiti, uchunguzi
Uchunguzi ni kwenda kumpeleleza mkeo. Mkeo ndo anayejua kila kitu. Yaani usiseme sijui uchunguzi, sijui kitu gani. Mkeo yule atakuwa anajua mwanangu alipo. Kinachotakiwa twende tukampeleleze mkeo.
Nyamkumba, hii ni ofisi ya serikali, unapigwa kelele za nini?
Ni kweli,
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Usinione nimekaa kimya. Naumia mimi. Nimeshavurugwa.
najua
Twende tukampeleleze mkeo, yeye atajua mwanaume wake ni nani. No discussion. Tuondoke. Twende.
taratibu.
Mwenyekiti, acha twende
Sijui nini wala nini. Haya mambo sijui mtoto kupotea, sijui twende serikali ya mtaa, twende, lakini mimi ninachotaka mtoto wangu.
sasa. Sasa unampigia kelele nani munjiani?
Sio kupigia kelele, ukweli ndio huo. Wewe unachofanya unaona kama kawaida tu.
Kawaida tunajua mtoto yupo, uwezi kujua haya yupo. Usinizibe mdomo.
Nakuziba.
Usinizibe mdomo.
Nakuziba.
Sikiliza nikwambie. Tatizo wewe nikiongelea kuhusu mkeo unaona kama namuonea. Ila hili kilichotokea unaona ni sahihi.
Sasa tukaongelee nyumbani.
Sio kwa tuongelee nyumbani. Tena sitaki kunichanganya bwana.
Nyamkumba wewe umezoea kuongea ovyo nini?
Ninachotaka mtoto wangu kingine sikusikii.
Hebu twende nyumbani tukaongelee nyumbani sasa. Hapa kuna nini? Unakwenda unasema ovyo tu bwana.
Najua. Mimi hilo silijui. Utajua mwenyewe.
Sasa sikiliza Nyamkumba. Mimi bwana masuala ya kuniumbua umbua njiani mimi sipendi bwana.
Hivi jimkate vizuri. Hai! We Garasa.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Zai, nataka utuambie ukweli kabisa kuhusu Amina. Tupe mwenendo mzima wa Amina.
Amina huwa ananiaga tu, anakitoka hapa, hamna ambaye anaenda sehemu yoyote. Anasema huwa anaenda kwa Pili. Wala hajawahi kuniaga kwamba anaenda sehemu tofauti na hapo.
Wewe muongo. Wewe ni muongo. Unamjua mpaka bwana aliyempa mimba mwanangu. Hapo ni uongo mtupu. Huyu mkeo anamlea malezi mabaya mwanangu. Angalia sasa, mtoto kashakuwa na mimba, alafu bado mwanafunzi. Unajua ni kiasi gani ninachoumia mimi mamake? Nadhani ingekuwa ni mtoto wako wewe usingechekelea hivyo. Sawa?
Vibaya hivyo Nyamkumba.
Sawa, mimi simlei vizuri.
Ndio.
Kwa nini sasa usimchukue mwanao kakaa naye? Kwa nini unamng'ang'ania kukaa hapa?
Ning'ang'anie nini? Hapa si kwa babake. Kwa hiyo kwa vile anakaa hapa ndio maana unamwacha anafanya mambo ya kipumbavu kama hayo.
Nyamkumba.
Wewe unamjua bwanake.
Unamwona anamtukana?
Namchukia huyu.
Hebu tulia Nyamkumba.
Tena nakuchukia sana wewe.
Najua Mungu anakataza. Ngoja ngoja mke wangu kipenzi.
Ongea naye vizuri.
Nyamkumba. Hili sasa kama nilivyosema ni tatizo. Haina haja kugombana hapa. Tukae tuongee, tuelewane, twende kwa huyo rafiki yake Pili, tutapata mwafaka jamani. Tunagombana nini hapa na kitu kimeshapotea?
Nikae nitafakari. Mwanangu mpaka sasa hivi sielewi kinachoendelea, uniambie sijui kitu gani? Siwezi.
Nyamkumba.
Huyu anamlea vibaya. Malezi ya mkeo kwa mwanangu ni mabovu. Kwa hiyo ukweli ndio huo, usikae kumtetea.
Mimi hapa sipendelei. Wewe ni mzazi mwenzangu, huyo ni mke wangu. Siwezi nikapendelea, na Amina ni binti yangu. Nipendelee nini hapo? Nachosema tukae tutafakari, tutafikia mahala pazuri tu Nyamkumba. Hakuna haja ya kugombana. Mama watoto.
Inasikitisha mimi.
Najua, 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 najua sana. Najua, lakini kitu kimeshapotea. Tutulie, tukitafute, tutajua mwisho wake.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ni kutafakari tu. Mimi ninachojua kichwani mwangu kitu moja. Sisi twende kwa huko huko anakokwenda kutembea huko. Tutapata tu.
Ndio twende.
Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana?